Na moja kwa moja tuking'oa nanga ni kwamba muungano wa viongozi waliowania nyadhifa tofauti za kisiasa na kukosa kufaulu hapa Nairobi wameomba serikali kuangazia mitaa ya mabanda wakati huu inapotoa fedha kwa sababu ya kuwainua walalahoi. Hatua hiyo wanasema itawasaidia vijana kupata fursa za ajira. Viongozi hao waliyasema hayo walipokutana hapa jijini Nairobi.
We have constituency like Ruaraka where we have ghettos. We have constituency like Mathare North. We have a constituency like Kibera. We have a constituency like Starehe where we have slums. These people, they are at the lowest level of the echelon of the economy, and they are unable to access any funding. They don't have jobs and they don't have anything to support. In order to ensure that even the business people in those areas are able to survive, I am asking that there should be a package that consists of making people to be employed to work within their communities. The government can develop and train these people and provide work so that they can earn.
Na watu walio na ulemavu wametoa wito kwa serikali ya kaunti ya Kericho kuweka mitambo ya kutibu matatizo ya kusikia. Afisa katika kaunti ya Kericho anayeshughulikia masuala ya watu wenye ulemavu Helen Tuwei amelalamika kuhusu ukosefu wa vifaa vya watu wenye matatizo ya kusikia. Hali hiyo inawalazimisha kutumia zaidi ya shilingi 5,000 ili kuhudumiwa. Gavana Eric Mutai amewataka wawakilishi wadi kulipa swala hilo kipaumbele na kuidhinisha bajeti itakayoangazia masaibu ya watu wenye ulemavu.
Right. Yeah. So you have a common workshop where you are doing this thing.
Yeah, we have disability who do this.
Yeah. Yes.
And we have been doing that in this particular center. Your Excellency, sir.
To equip the medical team that do assessment for persons with disabilities with the equipment called audiogram, which assists in the assessment of persons with disabilities with hearing impairment. And these persons have, we have two assessment reports that are needed, audiological report, and we also need a BERA report. BERA report is gotten from Nairobi, ambapo walemavu wengi hawawezi kufika Nairobi, and it is very expensive. It is 5,000. So we request if it can be equipped in our hospital, which is the county hospital, so that our persons with hearing impairment are not facing a lot of challenges.
It's my call on this day for both the county governments and the national government to begin to looking into our budget and budget for the people living with disability as a priority item, so that they are able, one, to improve on our schools that we have, expand facilities in our schools, and be able to also employ more tutors to help our children living with disability.
Tukisalia kwenye taarifa sawia, sekta ya kibinafsi imehimizwa kuwaajiri watu wenye ulemavu kwa sababu ya uwezo wao na thamani wanayoleta kwenye kampuni. Wito huo ulitolewa kwenye hafla ya kuweza kuamsha kinywa ama kuweza kupaza sauti iliyoandaliwa na shirika lisilo la serikali la Light of the World kwa ushirikiano na muungano wa taifa wa mashirika binafsi wa KEPSA, vilevile baraza la watu wenye ulemavu jijini Nairobi. Wito huo unajiri siku moja tu baada ya ulimwengu ama leo ikiwa ulimwengu unaadhimisha siku ya watu wenye ulemavu duniani.
Started. Today is the day you can sign. Thank you so much. Welcome. CK are here, except that the representatives have left. So they are definitely.
15% of the global population is composed of people with disabilities. By extension, they have caregivers, family members who are living with them. And if you look at the value that this group of people bring in terms of purchasing power, so for producers, for manufacturers, there is need to contextualize the thinking of how people with disabilities are involved In product development, in product design, and as they are involved, then they become the next consumer of these products and services. Some of the companies have started thinking about this involvement of people with disabilities in product design and exploration.
We had over 20 signatories from different corporations, but you are also aware that we will continue with this campaign of inviting organizations to sign up online. So we haven't closed it out. It was an opportunity for us to build awareness, to build a consciousness that as we continue to promote sustainability within our organizations, we must not belittle the importance of persons who are differently abled, who can contribute to the welfare, progress, profitability, reputational strength of our organizations by participating actively as members of our corporate communities.
Na tukiachana na hayo, Wakenya ambao wanaendeleza biashara na kazi mbalimbali wamehimizwa kujiunga na miungano ya wafanyikazi ili kuweza kupata sauti. Vilevile miungano ya wafanyikazi imehimizwa kujitokeza kuwashawishi Wakenya kujiunga nao ili kuwawezesha kuwa na sauti ya hata kuepuka vurugu na tuhuma kazini. Mwakilishi wa muungano wa wafanyikazi wa urembo nchini Cecily Mwangi amesema kuwa kuna umuhimu wa kuwa kwenye muungano ili akizungumza kwenye hafla ya uzinduzi wa mipango ya kuimarisha biashara ya urembo mwaka 2023 hadi mwaka 2027.
Be in future. So without planning, we were 2.5 million. You even longer, even longer.
Just ask my colleague Marion Mkasi to also just say hello. Marion, please introduce yourself.
And we have been going into all the 5 counties where the union has got branches to collect information on how they want the industry to run. And we have been able to collect all the information, all the problems, all the issues they would want them to be addressed. I'm also telling you or informing you, you cannot come to Kenya to invest and make the Kenyans slaves. So my advice to you, let the workers, give the workers freedom of association, because it's not who is giving them, it's provided them with the freedom of association is provided in the Kenya laws, Constitution 41, Section 41 of the Kenya Constitution, and the labor laws, and in the international conventions.
Na katibu wa muungano wa wafanyikazi COTU Francis Atwoli ametetea hatua yake ya kukutana na Rais William Ruto katika ikulu siku ya Alhamisi. Akizungumza katika hafla ya mazishi, Atwoli amesema ziara hiyo inalenga kuimarisha maslahi ya wafanyikazi. Atwoli hata hivyo ameutaka upinzani kuendelea na majukumu yake ya kupiga msasa serikali.
Tulipitisha huko Geneva, haiwezi kupitishwa na serikali ya Kenya kama William Samoei Ruto hajaambia watu yake, wabunge na kila na spika wake wa National Assembly ambaye ni Bwana Wetangula. So ilibidi ni lazima nifike State House na wenzangu, na sikutaka kwenda kwa kujificha. Nilichukua kiongozi ambaye ni wa mkondo huu wa Western ambaye ni Musalia Mudavadi na Wetangula na wengine na Khalwale, wale ambao walikuwa katika mrengo wa kwanza, Kenya Kwanza, kwa ajili ndio wana uwezo na ndio wako ndani ya serikali. Sikutaka nijifiche niende usiku, na nikamuelezea ambaye ni shemeji yangu Raila Amolo Odinga, nikamwambia kiti changu because niko na constituents. Mimi sikutaka kuwa mbunge ama sikufanya siasa ya kutaka kuwa governor ama nini. Nilitaka siasa ya representation, kusupport issues ambazo zitakuwa ni worker related issues, na hatukupata. Kama hatukupata, and as an international labor leader, niende kwa wale waliopata wanisaidie ama wakubali zile international convention and labor standards ambazo mimi naongea nikiwa nje, ambazo wenzangu wananichagulia. And I want to tell you, the president received me well na tulicheka sana. Hata mimi nikasema, nilisema miti ikatwe Sugoi. Na Na vita haikukatwa, wewe ukapita ukafika hapo. Akasema hata mzee, mimi nilikuita mzee wa nyororo. Sasa mimi ndio niko kwa kiti. Nikasema I recognize, kafanya hivyo. Na pia wale nilienda nao wakina Kadwala and the rest waliuliza vitu vingi sana na wajumbe wale tulikuwa nao, because mnavyojua county government zinapata only 15% out of the total budget of the country, of the national budget. 85% inabaki na national government, na wana vitu yao kama mabarabara ambayo inafanywa na hawa na nini. Walipata fursa na opportunity kuuliza vitu kama hivyo in my presence, which was partly good, which was really effective representation.
Na tukisonga mbele ni kwamba ujumbe wa Wakenya 30 kwenye sekta ya utalii kutoka Kenya umekamilisha juma moja la kujifahamisha katika taifa la Uganda kama sehemu ya mikakati ya ushirikiano kati ya mataifa hayo mawili. Akizungumza baada ya safari hiyo katika eneo la Mombasa, mwakilishi wa nchi ya Uganda Paul Mukumbia ametaka nchi za Afrika Mashariki kushirikiana kuhakikisha kuwa watalii wamefahamu kuwa Jumuiya ya Afrika Mashariki ni eneo la utalii, huku mwenyekiti anayewakilisha Umoja wa Watalii nchini Victor Shitaka akisema kuwa Kenya na Uganda yanaweza kushirikiana kuimarisha utalii.
Na motoka watalii wengi kuelekea Uganda.
So happy and privileged to have done it myself. Have seen our cousins, just a few meters next to us. And I have a lot of stories to tell my people back home. And I would like to market this destination because there are so many people who would need or would want to have such an experience.
Uganda ikiwa na utamaduni wa hali ya juu na maeneo ya historia, imesaidia kupigia debe eneo hili la Uganda, watalii wakifika pale kufaidi mengi. Kwa upande mwingine, eneo la pwani ya Kenya likivutia wengi na kuwa kivutio halisi cha utalii nchini Kenya, hasa maeneo ya Fort Jesus, mandhari ya kuogelea na mengineo.
I saw a family of gorillas, and then I saw the male, the silverback. It's an exciting experience. And not only the gorillas, just the whole, I mean, the forest, then the trackers who took us there also. It's a whole package. From the beginning at the base to come here. The trackers have been with you, they've guided you, the porters have helped you up and down. Imagine me, now a lady porter was holding me and carrying me. But that is what it's all about. That is what we are trying to tell our fellow Kenyans. Look, come to Bwindi and come and see this place.
Utalii ni kitega uchumi kikuu cha ushuru na uimarishaji wa uchumi wa nchi za Afrika Mashariki, ikiongezea asilimia 17. Vile vile utalii imeimarisha sekta zingine, kwa mfano kilimo na viwanda.
Na mtazamaji, taarifa hiyo inanipa fursa ya kupata pumziko fupi. Nitakuwa narejea na mengi ndani ya muda usiokuwa mrefu.